Rais ambaye amestaafu hawe na heshima na Wakenya. Huwezi kuwa rais ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Hata ingawaje hatukufurahia uongozi wake, tulivumilia kwa hiyo miaka 10. Lakini yeye hataki hiyo uvumilivu, hataki amani kwa Kenya. Asubuhi uchochezi, saa 10 anaamusha upande hii. Sisi hapa Pokot tunamwambia shetani afanye namna gani? Yes, kwa sababu serikali ambayo inatawaliwa na uchochezi, Wakenya pigana pande hii, hapana muamushe pande hii. Na wewe unastahafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya.
Mtazamaji, nina swali la kuuliza na swali langu ni hili kwamba huyu mtu ni mzee, siwezi nikaita siwezi nikasema ni kijana kwa sababu kusema kweli anamenishinda kwa umri, lakini I think akili yangu na yake ni tofauti sana. Huyu mtu kipara ambaye anashinda akipiga kelele hapa na pale, anatoa nguvu wapi ya kumlecture aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta? Mtu ambaye hakumaliza hata darasa la au kanyaga hata darasa la 8, mtu ambaye sijawahi sikia akizungumza Kizungu. Iwapo kuna siku ambayo umewahi sikia mtu kama Farouk Kibet akizungumza Kizungu, mtazamaji, niambie kwenye sehemu ya maoni. No, nataka tuzungumze. Wewe niambie pale ambapo uliwahi sikia Farouk Kibet akizungumza Kizungu. If there is anywhere, please chukua hiyo link uniwekee hapo, ama uende hapo juu kuna namba yangu kwa bio, unitumie ujumbe kwenye simu, unitumie ujumbe kwa simu direct. Alafu tuone kama kuna siku na nitafanya hiyo video watu wote waone. Because hakuna jinsi ambavyo tutasema kwamba mtu amke asubuhi amea PA. And by the way, Mwai Kibaki alifanya kazi, alikuwa rais. Baada ya Mwai Kibaki akaja Uhuru Kenyatta. Wote walifanya kazi miaka 10 10. Naomba, na mimi sidhani kama niliwahi jua PA wa Uhuru Kenyatta alikuwa nani. Vile vile sikumbuki kama niliwahi jua PA wa Mwai Kibaki alikuwa nani. Pengine unajua mtazamaji, unaweza ukatuambia nasi pia tujue, kwa sababu hii ya William Samoei Ruto, I think naweza nikasema kwamba hii ya William Ruto imeenda sana. Wewe mwenyewe itakuwaje unatuma PA wako msaidizi? Ndio maana niliuliza siku moja, niliuliza kwamba kazi ya Farouk Kibet ni gani na kazi ya PA inaweza kuwa gani? Hakuna jinsi ambavyo PA anaweza akajitokeza na anaanza kudiscuss mambo ambayo politics, ya kwamba mara sijui hela ya aliyestaafu Uhuru Kenyatta inapaswa kuondolewa kwa sababu ninafanya nazungumza mambo mengi. Mtazamaji, tunaomba tusikie.
Tunataka kuuliza, na nataka kuuliza watu ya Vihiga. Huyu rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani? Hata mamlaka ikikuja hapa magharibi, sio ni sawa? Ni sawa, si sawa? Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Watu ya Vihiga, hiyo ni sawa, si sawa? Hii activeness ya huyu jamaa analeta ukabila everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Kama Wetangula ama Musalia atamake awe rais, is there a problem? Is there a problem? Hata kesho Mungu akipenda, uongozi ikienda kwa Khamala, iende kwa Osoro, iende hapa kwa Dagala, sisi tunasema Mungu asifi. Hiyo ndio siasa sisi tunataka kuzungumza kama Wakenya. Tunataka kuuliza wale wameshindwa kuwafanyia Wakenya kazi, sisi wa relax vile watu wanasema. Watu wafanye namna gani?
Aya.
Kabla hatujaenda sana mtazamaji, ningeomba tu uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, ubonyeze alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambaye nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Vile vile ningesema shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Kile ambacho mnakifanya ni kizuri sana. Nawashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, nimeanza na kuuliza kwamba iwapo unajua PA wa Uhuru Kenyatta unaweza ukaniambia. Najua alikuwepo, si ati hakuwa. Lakini tell me, where is a class 6 dropout finding the guards to lecture a former president? Ni kama uniambie form 4 mtu ambaye hajafanya mtihani, mtu ambaye hana cheti aanze ku lecture principal. Ama I think this one will bring it clear. Principal aliyestaafu amerudi shuleni, alafu yule mwanafunzi wa kidato cha 4 kwa sababu ye ni head boy na anaona kwamba yuko karibu sana na principal ambaye yuko hapo, anaanza kumsomea yule principal ambaye alitoka, anamwambia kwamba wewe kukaa hapo kwako hapa shule ndio ulifanya sijui mambo kadha wa kadha, watu ambao walitoka hawakupita mtihani, na hajafanya mtihani yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe hajafanya mtihani na anajaribu. Unajua Farouk Kibet anapaswa kupiga kelele na anapaswa kupelekwa bunge na apige kelele na watu kama kina Omosh Wanawa, wale wabunge ile bunge inaitwaje? Sisi nikakumbuka, nasahau hiyo bunge, sio Kamkunji. I think Kamkunji ina watu ambao wana akili sana, watu kama kina Jack. Hii bunge ingine inaitwaje? Sisi nikakumbuka vizuri. Jacaranda, yeah. Hii bunge ya Jacaranda. Imebeba I think imebeba Omosh Wanawa, imebeba huyu anaitwa sijui ni Usiku wa Manane. Alafu tuna huyu ambaye anajifanya kwamba yeye baba Raila Amolo Odinga ni baba yake, anaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Siwezi nikakumbuka jina yake. Huyu ambaye anatembea tembea na kofia nyekundu akisema kwamba Raila ni baba yake. Unaweza kuniambia jina yake. Alafu na pia Oscar Sudi. Though Oscar Sudi, okay, wako kwa ligi moja kwa sababu si wote wanafanya kazi chini ya Rais William Samoei Ruto. So hao ndio watu ambao Farouk Kibet anapaswa ku argue nao. But now arguing with the former president, wewe mwenyewe hujaichukua kalamu ukaweka sahihi ya kwamba umeajiri watu kazi. Hakuna pale ambapo watu washaifanya sherehe ya kwamba umekuwa kiongozi mahali fulani. I think the best thing that needs to be done is that watu kama hawa, and nalaumu watu wa Trans Nzoia, nalaumu watu wa Western sana, ambao kila wakati wanapea mtu kama huyu nafasi azungumze. Swali langu la mwisho mtazamaji ni wakati ambapo William Uhuru Kenyatta alikuwa anazungumza, wewe ulisikia pale ambapo Uhuru Kenyatta alizungumza kuhusu ukabila? Itakuwaje hao watu chochote ambacho wanataka wanazungumza wakipanua mdomo wakizungumza, kile ambacho kinakuja kwa mdomo yao ni ya kwamba if you're not supporting the government, like kama uzungumzi vizuri kuhusu serikali yao, wanakuona kama wewe ni mkabila. Kunaye mtu mkabila, kunaye watu wa kabila sana hii nchi kama sio Wakalenjin. Nataka kuuliza swali. Wakamba wanaweza wakaoa Wakikuyu, Wakikuyu wanaweza wakaoana na okay, kunaweza kuwa na intermarriage between Wakamba Wakikuyu. Saizi kuna intermarriage between Wakamba Wajaluo, Wajaluo Wakikuyu, Waswahili na Wataita na Wapokomo, Masai pia na wanaolewa na watu wengine. Wewe umewahi sikia ya kwamba Mkalenjin ameoa kabila nyingine? Kama ipo niambie. Kama unajua tu ya kwamba kuna Mkalenjin anaweza katoka kwao na aolewe na Mkikuyu, Mkamba, Mjaluo, Mluya, niambie kwenye sehemu ya maoni. I've never heard of that.
Maybe there is, but I don't think if I know. I know of one. That is the naked truth. So that, alafu angalia wale watu ambao William Ruto pia aliajiri kwa inaitwaje? The parastatals. Almost all the parastatals are being held by Kalenjins. Wakati Uhuru Kenyatta, I didn't see something like that. And then Farouk Kibet anatuambia ya kwamba Uhuru Kenyatta is a tribalist. Okay. Ukiambia Farouk Kibet hayo maneno yote ambayo alizungumza kwa Kiswahili, I transfer aongee kwa Kizungu anaweza? Kuna jambo hapa. I think nimezungumzia hii, nimegusia hii kwenye video ambayo imepita kwamba umesikia Farouk Kibet akiambia Kimani Ichung'wah ya kuwa hiyo mambo wanafaa kuondoa the retirement benefits zake Uhuru Kenyatta. Na kwa sababu tuna ile parliament ya ujinga, the 13th parliament is the most stupid, being held by the most stupid people that I've never seen or I've never heard, who are being controlled by money. Unasikia Kimani Ichung'wah ataenda na raise hiyo issue after recess parliament, ya kwamba watu ambao viongozi ambao wamestaafu hawapaswi kupata hela yao. Na anasahau ya kwamba yule mkubwa wake ambaye alipigwa na kiatu kule Migori jana pia atastaafu. Ama wanadhani kwamba hao watafanya kazi milele afisini? It will not happen. So mtazamaji, mimi ningependa nisikie maoni yako kutokana na hili swala la Farouk Kibet kila wakati. Sasa tuna Farouk Kibet, tuna Osoro. Osoro juzi umesikia akiuliza watu kwamba mnataka nini? Ati mnataka nini? Seriously? Ati hao ndio wabunge. Imagine sasa Osoro ni mbunge. Alafu Osoro anakontroliwa na Farouk Kibet ambaye ni PA. Osoro anasema kwamba sijui yeye ni lawyer, alisoma law. Farouk Kibet hatujui hata hakufika darasa la 8. I don't think kama alifika darasa la 8. So unajua hao watu ndio wanapea Farouk Kibet power, because when he tells them twende hivi, hao wote wanaenda. Kwa sababu gani? Wanaogopa kwamba watapoteza kazi. Kwani mtapoteza kazi? Farouk Kibet ndiye aliwachagua ama wananchi ndio waliwachagua? I'm failing to understand. Mtazamaji, nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.